Nataka nizungumze mbele yako pamoja na meza yako pamoja na ODC yako, siwezi kuogopa kulizungumza hili. Tunaomba wananchi wa mtaa wa Mwasote, barabara ya kutoka Makasini mpaka Tazara na barabara ya kutoka kwa mzee Samuel mpaka kwa mzee Mwaselela mpaka Tazara, Mheshimiwa Diwani, ni kero, ni kero, ni kero kubwa sana. Siwezi kusimama, siwezi nikaogopa kulisema hili Mheshimiwa Diwani, pamoja na mazuri mengine yote. Ninakusifu wewe, ninamsifu Dr. Tulia, ninamsifu Samia, lakini ninaomba tutazameni mtaa wa Mwasote kwa namna nyingine yoyote ile. Ziangalieni barabara hizo, ni kero mno. Ninaomba nikushukuru sana sana.
Chochote. Awali nimeongea kwamba kazi iliyobaki nayo kwenye miundombinu ni hizo barabara, na nimewaeleza kwamba naenda kuzipambania, kuzipigania, kuhakikisha kwamba zinapitika. Ndugu yangu, ondoa shaka. Cha msingi ni kwamba sasa tunaenda ninyi na sisi tushirikiane, wananchi wenyewe, lakini pamoja na serikali ya halmashauri kuhakikisha kwamba hizo barabara zinajengwa. Hili ndio nililosema mpango kazi tulionao kuanzia sasa ni barabara hizo. Ndio maana nimesema huku tuna lami, kule tumejenga jenga, hapo katikati pita greda, zimebaki hizo. Tusingeweza kupata vyote kwa pamoja. Tuwe wavumilivu na hizo tunakuja. Diwani wenu nitumeni nikafanye kazi ya maana, ndio anaifanya. Asante sana kwa kunisikia.
Asante Mheshimiwa Diwani kwa mema mengi uliotufanyia kata hii ya Itezi. Mimi niombe tu miundombinu ya maji. Kwa sasa mtaa huu hatupati kabisa maji, ni kero. Maji hatupati, tunaomba tushughulikiwe tupate maji. Sasa hivi tunategemea tu mvua, neema ya mvua tupate maji hayo. Nitataja mwishoni. Lakini pia suala la uchukuaji wa takataka, tuombe angalau gari iwe inapita hata mara mbili katika wiki, takataka zikusanywe zisitupwe ovyo. Mimi naitwa Mrs. Makona, asante.
Swala la maji ni swala tete kidogo, hatuwezi kuliharakisha kutoa majibu. Juzi tulikuwa hapa ambapo serikali yetu kuu ilikuwa inasaini mkataba wa maji kutoka Kiwira. Tuwe wavumilivu. Ule mradi sawa utachukua muda kidogo, lakini utaharakishwa kwa sababu pesa zimeshasainiwa na mkataba umeshasainiwa. Lakini pia kuna wale wanaofunga na kufungua maji, nasikia wanakula michongo na wenye visima. Tunafanya kazi hilo, tukikukuta kisima chako tutakifungia.